Ulikuja na bibi yako? Kuja bibi yake na watoto. Kuja hapa. I said that he come. Kuja mami. Kuja mami. Ndireanaga. Kuja, kuja hapa my brother. This man, huyu anaitwa Karemi. Kuja salimia anko, salimia anko. Kuja salimia kama ona mama amenisalimia, ona huyu amesalimia mimi. Salimia anko, salimia anko. Yaku. Sasa Karemi, ukaha Karemi, kuja. Karemi hakuzaliwa hivi. Out of all people niliona, I saw this man. And I asked God, as a bishop who loves changing lives, what can I do to this man? This man, for him to put a meal on the family's table, imagine anaendeshaga pikipiki na mguu mmoja. He rides a motorbike with one leg. He was involved in an accident. Akakatwa mguu. And his leg was, it is, okay, for the arm is amputated. What is for the leg? Oh, even the leg is amputated. Oh, I thought the leg is leg. And he has been providing for his beautiful family without one leg. And I asked him, how do you ride a motorbike, especially putting on gears and brakes? And he told me that he uses the front brakes, and because the gear is on the side where he has a leg. For him just to put a meal on the table. And I asked God, if I was the one, how could the life be in my life? And then I asked him, is the motorbike yours? He told me, no. I rent it from somebody. And I pay 300 shillings per day. And I asked him, how much are you left with? He told me, I am only left with 200 or 100. I feed my family and my life is just like that. And I had told God, God, help me to change this life and to change this family's life. And now from today, I want to remove him from Boda Boda riding. I want him to set up a bakery. He will be selling mandazi and chapati. Let me surprise him. Dongo, let us surprise Karemi. Kuanzia leo hautakuwa unaendesha boda boda. Utakuwa uende uanzishe bakery. Nimekununulia vitu za kuanza bakery. And I have a surprise for you today. Wewe na familia yako.
Thank you.
Ebu salimia hawa watu.
Andũ a Ngai mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Praise the Lord, praise the name of God. Nimefurahia sana na hiyo upendo mko nayo. Mkanyagie tu hapo. Nampenda sana. Thank you.
Patia bibi yako atusalimie.
Mwathani agocwo.
Amen.
Praise God. I'm Judy. Nimeokoka, napenda Yesu. This is my husband and my kids. Asante sana, nimeona upendo wenyu. Wengi wangefikiria kukaa na yeye si faida, but I thank God today nimekuona juu yake. Yeah.
Sasa niliongea na, I spoke to the spouse of our deputy president Honorable Rigathi Gachagua, na wakasema huyu atawekwa hii mguu.
Amen. Thank you.
So we will take you so that they take your measurements na watakutengenezea mguu so that you can stand again. Eh? Okay, it is an artificial leg, but it will help you ili uweze, so that you can walk well again. So today, because you touched my heart so much, you never know how you touched my heart. And now, today, I want to surprise you. From today, you will never hire a motorbike again. I have bought for you a new motorbike. You now have a new motorbike. Hautaenda kukomboa pikipiki tena. I am changing your life and that life of your family. So from today, hautaomba chakula tena na hautakomboa pikipiki tena. Mimi yelete hapa juu, leta hapa, si mnaweza kuipandisha hapa. Suguma, kahara niki, agure haganiki. Kuanzia leo hautakomboa pikipiki tena na hautaomba chakula tena. Na utakuwa unauza mandazi Juja yote, Thika, kila mahali. And yes. So from today, siusimamishe na hiyo ingine. Kanyaga hiyo hapo kwa inaina ya kuvutia. Ukitida huko mukiria the road stone mutire na hii. Kwa hivyo kujeni hapa. Kujeni hapa. Sika wacha kulia. Ni nini? Eh? So hizi unga nimepewa na kampuni ya Kavagara. Niliongea na Madam Jackie na akanipea hii unga na hii mafuta na hii unaweza pika chapati, mtaenda msaidiane na mke wako. Oh, huyu ni sister yake. Oh, unasomanga hapa? What? Wewe ni mshirika wa hapa? Haya, na wake ona no urari muremi ndiroka kanitha. Ngakwaga guku. Wewe na mukaguo. Oigua we. Kwa hivyo hii, from this, if they organize well from this setup, in their first sale, they can make more than 100,000. Kwa hivyo go na usiende bodaboda tena, si nimekukutoa huko.
Ni kweli.
Enda na mke wako mshikane, mnapika mandazi, mnapack vizuri, unaweka kwa ile box, unaenda ukizururisha kwa maduka. Na watu wa maduka na waomba, akikuja mumnunulie. Si ni ukweli? Ni wangapi hapa wako na maduka? Hey, wale mko na maduka msaidie hii familia ili John Karemi na mke wake wasimame tena. I know it has been hectic and painful, but kuanzia leo maisha yenu yamebadilika. Mafuta iko hapo, karai iko hapa, kila kitu. Mkienda mkitaka kununua karai kubwa, mtaenda mnunue. Your lives will never be the same again. Shikeni pikipiki hapo niwaombee. Situwekeze mikono hapa tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, shikaneni mikono hapa. Ninakushukuru kwa sababu ya hii familia ambayo uliniletea.
There is a reason into why you brought this family in my life. Tunafunguisha baraka katika maisha yao. Kuanzia leo haya maisha yabadilike. Kuanzia leo baraka ziingie kwa hii nyumba. Kuanzia leo maisha yao na watoto wao yaliyokuwa yamerudi nyuma kwa sababu ya ajali ambayo Karimi alipata, tunawaombea neema na kibali. Na kwa sababu Mungu tukiachilia mtu akabarikiwe huwa anabarikiwa. Nibarikie hii familia. May you change this life totally. May they live a new life in their lives. Ngai witũ arĩa mana mahũthia, arĩa mana mamena, arĩa manaria ũru wao, reke mone ũgarũrũku thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno. Arĩa matarĩ mametĩkĩra nĩ tondũ wa ũrĩa kwahanire, Ngai witũ ũromonia ndũkomaga ũgĩciria ũrĩa ũgũteithia andũ aku. Niĩ ndamarekereria makone wega, ndamarekereria makagacĩre. Ngai ũrĩa ũndeithagia ũromateithia, Ngai ũrĩa ũnjiguagĩra tha maiguĩre tha, ona magĩthiĩ kwambia wĩra mwerũ, ndahoya Ngai ũthiĩ hamwe nao. Sisi tumewabariki kama kanisa, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tiga kulira rĩngĩ, acha kulia tena. Si ni Mungu amekukumbukia mzee, eh? Mungu amewakumbuka na sasa na nyinyi muishi kwa Mungu. Mufuatage sister yanyu riu mugathomaga sawa sawa, alafu wacha kutembea ukirukaruka. Kuja ndio uache kutembea ukirukaruka, si ndio? Mpaka upate mguu. Ndio uache kurukaruka mpaka upate mguu, sawa sawa. Sasa utembee vizuri mpaka upate mguu ingine. Kone ni meragia kuguru ungiri nakuo no githĩ ndiakũhe kũgũrũ ĩni acoke tũthiĩ Dorcas Rigathi nĩarakũheire kũgũrũ wĩkĩrwo at least kinyage thĩ, rĩu nĩ ũgũtonga, rĩu nĩ ũkuona wega, na mimi nimekubariki katika jina la Yesu. Haya, ushers kujeni muwaekee pale nyuma, watachukua wakienda nyumbani. Kama haina mafuta utapewa 2000 na Judges, si ndio Judges? Tondu mutho wa gatiba ndarĩ kuo rĩ, Boni rĩ, ekũ Boni? Boni erwo tondu wa gatiba ndarĩ kuo rĩ, aheo ũyũ 2000 cia maguta, githĩ tiguo? Asanteni, wapigieni makofi. That was my Sunday. Even if I don't preach today, I am satisfied. Amen. Even if I don't preach today, I am satisfied. A life has changed. Praise the name of Jesus. Amen. Sasa, turn to your neighbor and tell them, go back to your first mood. Yes, I know. Yeah, Glenn, that is how we live in this church. We change lives. That is why we are called Jesus Christ Compassionate Ministry. We change lives and that satisfies us. Amen. Now, ladies and gentlemen, the time for reggae has come. Are you ready? Are you ready?